Bana, mambo vipi? Ukaribu kwake Harmonize pamoja na Hamisa Mobeto basi umeweza kumfikia dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi. Kwa hivi sasa Mange Kimambi ameleta vurugu kali baada yake Harmonize kutoa nyimbo inayomhusu Hamisa Mobeto na ndio husiana na mahusiano yake ya hivi sasa. Kwani Hamisa Mobeto kwa hivi sasa anajihusisha na mwanakaka mkubwa katika swala zima la kifedha na swala zima basi la kibiashara nchini za ughaibuni, na amejihusisha na mahusiano na Hamisa Mobeto. Lakini Harmonize amezidi kuinsist katika na kutoa nyimbo inayomhusu Hamisa Mobeto na kumwomba kwamba awe side chick wake, kwamba awe mpenzi wake wa pembeni. Na kwa kifupi, Mange Kimambi ameandika waraka mkubwa sana, ila kile ambacho kimewagusa watu wengi ni kwamba ameinsist kabisa kwamba Harmonize hawezi kutoka na Hamisa Mobeto, na anamwambia kwamba arudi kule kwa mama na mtoto wake, wale ndo saizi yake, huku kwa Hamisa hapana. Tena nisikusikie tena unamfukuzia Hamisa, utaniuzi, halafu huna adabu. Mtu yuko kwenye relationship unamfukuzia public for what, kama sio kiki za kijinga? Yani kama ungekuwa mwanaume wa mwisho duniani Hamisa asingeweza kutoka na wewe. Please, wewe unaangalia na mademu wa kufukuzia. Kwa kifupi, Mange Kimambi anajaribu kumpa onyo kali ya Harmonize kwa jinsi anavyokwenda na jinsi trending inavyokwenda. Harmonize anategemea kukamata trending ya kimataifa kulingana na mwanamke ambaye amemtarget. Hamisa Mobeto ni moja kati ya mwanamke ambaye amefuatiliwa na wasanii wakubwa sana kutoka katika nchi za Marekani na katika nchi za mbalimbali katika kiujumla. Hata wafanyabiashara wakubwa kama Rick Ross ashafanya nao endorsement tofauti tofauti katika nchi hii. E bana, Harmonize yupo katika kiti cha moto kupitia nyimbo aliyoitoa na kionjo hicho kikali alichokitoa. E bana, mimi sitakuwa na la ziada hapa, lengo langu kuletea habari zinazomhusu Harmonize na mengine mengi nitakayokuletea. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.